I learned or I had last week or this week is that in the masterclass I happened to have some members of my previous classes or level, whereby now they are at the campus. They joined me as my visitors. So we had a wonderful moment. They appreciated and they learned a lot. So that was one of the happy moments I had as I was concluding my week and as part of my master class. Otherwise, challenges are there and we grow by challenges. For me, on my side, I take challenges as the fuel for development and growth, because we cannot grow from comfort zone. When we are transiting from one stage to another, when there is a change, there must be accompanied pressure. So that pressure, I normally take it positive because it normally teaches me. So kiufupi, na furaha na shukuru Mungu kwa yote mazuri na changamoto yote ni kwa ajili ya mafanikio, na nahusia wenzangu ambao wanapitia mazito wasiogope, wayapokee kwa positivity, kwa sababu Mungu akikupenda anakupa mitihani mikubwa ili aweze kupandisha daraja. Kwa hiyo progress ni nzuri, project inaendelea nazo. Nashukuru Mungu na target yangu ni kabla ya mwezi wa 10 niwe nimezikamilisha zote, na project 4 na kitabu na organization na event pamoja na YouTube channel. Japo ratiba zangu ziko tight, lakini najitahidi kupambana kuona kama zote naenda nazo vizuri niweze kuzikamilisha ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, Mungu akinijalia afya. Kwa sababu ya muda, hayo ndio ya kwangu kwa sasa, mengine tutaendelea kuchangiana au kubadilishana mawazo kadri kipindi kinavyoenda. Thank you sir for that golden chance.
Thank you so much Swaibu for sharing with us. Naomba nimkaribishe Madam Ayman, then tutakuja kwa Caroline. Karibu Madam Ayman.
Asante, nashukuru. Naitwa Madam Ayman Mguu. Niko Zanzibar, nafanya kazi, mimi ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Maarifa Hub. Ni bado taasisi changa, lakini madhumuni ya Maarifa Hub ni kuhamasisha usomaji wa vitabu, lakini pia kupenda kujiongezea maarifa ya kila namna, kwani naamini maarifa ndiyo ambayo yanatufanya tuwe wabunifu na tuweze kuishi maisha mazuri kwa kutumia vipawa ambavyo tumejaliwa na kuona fursa mbalimbali. Mimi kwa mwaka huu nina project kubwa tatu. Project ya kwanza ni kitabu ambayo ninaendelea nacho, nilishaanza na nimekuwa na share na coach, naendelea, niko karibu chapter ya 3, natarajia kabla ya kufika Julai nitakuwa nimeshamaliza. Target yangu mwisho wa mwezi wa Juni niwe nimemaliza. Ilikuwa nimalize Mei, lakini pia nimebanwa na thesis, kwa hiyo nikaona kwamba wacha nifanye kile ambacho kiko tight kwenye deadline and then baadaye nitakuja kuendelea na project ya kwangu. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya nisiweze kumalizia Mei, lakini na matumaini Juni nitakuwa nimemaliza. Project ya pili nilisema kwamba sitofungua moja kwa moja channel ya YouTube, bali nitaanza na a very short video clip za kuposti katika Instagram page yangu. Nimegundua nikiposti video yoyote ile inaenda viral, inakuwa ina viewership kubwa na comments zinakuwa nyingi, na nikiposti yale magazeti ambayo napenda kuandika. Kwa hiyo nikiposti naweka maelezo mengi, lakini engagement inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo nitahakikisha mwaka huu ninaweza kuanza kurekodi hizo clip kwa kabisa na spot yangu ambayo nitakuwa nafanyia hizo production documentaries. Project ya mwisho ni kuzindua Maarifa Hub. Maarifa Hub ni taasisi ambayo imeshasajiliwa, nimekuwa ninafanya training mbalimbali na ninafanya session za coaching, mentorship, lakini bado sijaizindua rasmi. Kwa hiyo nina plani itakapofika mwezi wa 8 niweze kuizindua rasmi na niweze kuona kwamba sasa nitakuwa nafanya kazi na majukumu yote kwa ukubwa. Nashukuru sana, asante.
Asante sana Madam Ayman.
Natumai.
Naomba nimkaribishe Caro. Karibu Caro, you can tell us, you can introduce yourself, lakini pia utuambie how your week was, changamoto ambazo ulikutana nazo, any good things, what you're grateful for. Karibu.
Asante Mentor. Hello everyone. My name is Caroline. I am a lawyer by profession, lakini pia ni mjasiriamali. Nina bake na pia ninauza accessories mbalimbali za kiume na za kike kama sunglasses, earrings na vitu vingine, urembo mwingine kama huo. Kwa mimi nilichagua project mbili ambapo ni YouTube channel pamoja na kitabu, ambapo kitabu nilikuwa nimeshamaliza kuandaa, kilikuwa kiko kwa ajili ya editing, na YouTube channel pia nilishafungua, ilikuwa ni imebaki ku upload content, ambapo ilibidi by April niwe nimesha upload content, lakini ilitokea changamoto kwamba sijapata namna ya kutengeneza katuni ambazo nataka. Kwa hiyo bado nilikuwa nashughulikia hilo, lakini I haven't touched anything yet kwa sababu pia I've been ailing for the past few weeks. Afya yangu haikuwa sawa, na pia nilipata changamoto, watoto wangu pia walikuwa wagonjwa, so I haven't been able kufanya chochote. Hopefully nikirecover nikiwa well nitafanyia kazi kuanzia maybe wiki hii, Mungu akijalia, yeah, na kuendelea. Ni hayo tu, asante.
Thank you so much Caro. Changamoto hizo tutazivuka, tumweke Mungu mbele, lakini pia pale ambapo unahitaji msaada, don't worry, don't hesitate to ask other PMPs. Kwenye upande wa cartoons, I think nita connect na Yusta. Yusta kuna kitabu chake kimoja alitengeneza cartoons, atakwambia anatumia AI ipi, perhaps maybe inaweza ikakusaidia. Then mengine kwenye one on one tuta discuss. Kuna mwanampotevu mmoja nimemuona leo, naomba ni aiko hapa, ameshapotea jamani. Nani, Madam Judith? Okay, akirudi ataongea. Naomba nimkaribishe Veronica. Karibu Vero.
Asante mwalimu. Samahani nimechelewa kidogo, I've just landed home. So I don't know what is going on here.
Tunakusikia kwa mbali
Ah, hapa je?
hapo, sawa.
Aha, nilikuwa nasema ninashukuru kwa nafasi. Nimechelewa kidogo, I've just reached home. So nilikuwa natamani kujua kinachoendelea kwanza.
Yeah, unaweza ukajiintroduce, lakini you can give us a highlight of your past week, the good, the challenging, and the progress of your projects.
Ah, okay. Okay, mimi naitwa Veronica, ni mwanafunzi wa PMP.
Mwaka huu ndo nimeanza, lakini pia nafanya kazi wakala wa vipimo Tanzania. Kwa hivyo kwa upande wa project ambazo nilikuwa nazo kwa mimi, nilikuwa naendelea na kujaza hizi vitu za kwanza kwanza kama growth track na vingine ambavyo hii growth track mwalimu, naona this week hatukuweza kupata ile one on one. My week was so busy, sijaweza kupata neema ile ya siku hizi za mwisho plus the event. Kwa hiyo ninashukuru kwamba ilikuwa nzuri kwa kweli, kwa maana ya ujumla wake, kazi na vitu vingine, nimeendelea vizuri na at least vile ambavyo nilitamani kuvifanya kwa hii wiki nimeweza kuvifanya. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na growth tracker ambayo ile ya kujaza ambayo ilikuwa niijaze alafu niweze kudiscuss na mwalimu ili niweze kuanza activity plus kupata title ya project ya kitabu ambayo ilikuwa ni nianze. Kwa hivyo title, I've got the title, but I really wanted to get a time with you mentor for us to discuss more on the selection of the title. Lakini hizi ya growth tracker zenyewe naomba nita screenshot nikutumie kesho kwa ile ambayo nilikuwa natakiwa kumalizia. Na kitu ambacho nilianza kujicommit ambacho nilikuwa sifanyi cha kuimprove kwenye eneo langu la afya ambacho nimeweza kukifanya consistently this week at least ni mazoezi. Nimeweza kufanya mazoezi kwa consistency kuanzia Jumatatu, nimeweza kufanya at least 4 days. Kwa upande huo nimeweza at least ku keep the discipline na nimeona it created something different. Yani ile mi tu kwamba to show up and do that for one hour, one hour and a half, it was something very different. Kwa hiyo imenijengea kitu kipya. Ninashukuru kwamba nimeweza kufanya hivyo na ninategemea kuendelea bila kuacha kwa zile siku ambazo nimepanga kufanya hivyo. So mimi sikuwa na a lot of activity yet because I have not started my project. I think next week itakuwa ni wiki ya kuanza project yangu kulingana na maelekezo ya mentor atakavyokuwa, kwa jinsi ambavyo nitakutana naye ili tuweze kufinalize hiyo ya title ili niweze kuanza project ya kitabu pamoja na ile ya YouTube ambayo ilikuwa pia ni to discuss nikikutana naye. Kwa hivyo kwa mimi kwangu nafikiri ni hayo, but the last thing that I just have to say is about yesterday. So I really didn't get time to listen to the voice note that was sent about yesterday, lakini that thing is so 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 important. Yani nimeona kwamba ni kitu cha msingi sana ambacho sitakiwi kukosa. Yani ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini kuna very big picture ambayo nimeiona kwa upande wangu, kwa maana ya sio tu kushiriki, lakini ku network, lakini na ile nimependa ile participative, jinsi ambavyo everybody yani inamhusu na anashiriki. Kwa hiyo ni kama njia ya kupractice pia. Kwa kweli mimi niliguswa sana na ile masterclass ya jana, na Mungu anisaidie nitashiriki zingine zote zinazofuata kwa neema ya Mungu kwa kadri nitakavyopata nafasi, lakini that is a must. I think if I will continue being in the masterclass like that, nafikiri hata acceleration ya ukuaji wangu naona kama spidi itakuwa kubwa sana ya ukuaji, kwa sababu napata nafasi ya ku practice especially in the area of public speaking Na maeneo mengine ya ukuaji na kupata experience za watu wengine. Kwa kweli niliguswa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na ninaomba kushiriki kikamilifu kabisa hii inayokuja bila kukosa. Kwa kusema hayo, naomba kushukuru sana kwa nafasi. Asante mentor.
Thank you so much, Veronica. Na hongera pia kwa kuhudhuria masterclass. Naomba nimkaribishe, yuko wapi jamaa? Okay, Gaudensia, then Ezra atafata.
Asante, asante sana Menta. Habari ya usiku ndugu zangu. Halo, mnanipata eh?
Tunakupata vizuri.
Ah, okay, basi ninawasalimia. Samahani Menta, mi nimechelewa kuingia hapa sasa, sijajua nimekuta kwenye ni kuongelea kusalimia tu au natakiwa kuongelea nini?
Ah, okay, tulikuwa tuna introduction lakini pia unaweza ukatupa briefly progress ya projects mazuri ambayo umeyapata this week na changamoto. Yes.
Okay, kwa majina ninaitwa Gaudensia Alfred Kilingo, by profession I'm an accountant. Kwa shughuli zangu ninafanya mambo ya ujasiriamali kidogo, haijawa kubwa kwa ukubwa, lakini ninaifanya, ninauza mashuka, lakini pia ninashughulika pia na kuelimisha jamii yangu kwenye masuala ya kuhusiana na jinsi ya kujipatia kipato na baada ya kukipata utunzaji wa hizo hela, mbinu za kuweza yani kuwa na uwezo wa kutokata tamaa, kuwa na kujiposition kwa ajili ya mafanikio ambayo inaanza na kwa njia kubwa kwa mtazamo chanya, yaani kuwa encourage watu kwenye njia ya kuwa na mtazamo chanya badala ya kuwa na negativity zaidi. Basi tukirudi kwenye projekti zangu, malengo nilionayo ni kuandika kitabu na kuanzisha channel ya YouTube channel ambayo YouTube channel niliifanya, nimeifungua sasa hivi. Basi ninaandaa vitu ambavyo nitaweza kuposti kule, maana nilifungua nikaposti tu vitu viwili ambavyo si kwamba vilikuwa rasmi sana. Kwa hiyo mkakati nilionao ni kuandaa klipu nzuri ambazo nahitaji kuziposti kwenye hiyo channel yangu, na malengo yangu ilikuwa ni hiyo kwamba YouTube channel, kitabu, wazo la kitabu bado ninaendelea kuliweka vizuri, bado sijalisimamisha vizuri na kulipitisha. So far ni hivyo, mafanikio yapo kwa sababu tangu nimejiunga huku kwenye PMP inanipa uzoefu, imenipa ile confidence zaidi ya kuweza kusimama mbele za watu, ingawaje bado naendelea kujifunza, lakini pia ninaiona tofauti kadri tunavyoendelea. Hata jana niliona watu ni wengi, lakini bado niliweza kusimama na kuweza kuongea ongea, kitu ambacho kilikuwa sio kitu chepesi sana. Kwa hiyo hili darasa naona ni zuri, linanipa manufaa na pengine nikilitumia vizuri zaidi, maana sasa hivi naweza nikasema bado hata mimi mwenyewe silitumii vizuri sana. Maana mnajua maana ya mentor ni kwamba sisi mentee ndo tunatakiwa tumtafute, ndo tunatakiwa tuguide kwamba tunataka vitu gani hasa, lakini unakuta tulio wengi sasa muda wetu na si wenyewe inatubana. Kwa hiyo unakuta mwalimu ana vitu vingi vizuri vya kutupa, nadhani shida inabaki kwa sisi wenyewe wanafunzi. So I pray kwamba Mungu anijalie niwe na uwezo wa kupata nafasi za kuendelea kumkamata mwalimu ili anivushe na kunipa hayo mengi alionayo kichwani mwake. Haya, kwa masterclass ya jana mimi kwa kweli niliona imependeza na niliona maandalizi yalikuwa ni yanasuasua, lakini mimi niliona baada ya kufika kwenye tukio niliona mambo yalikuwa mazuri, watu walihudhuria, walimu walifundisha vizuri, hata huyu Huyu dada aliyokuwa anaongea sasa hivi hapa naona anasomeka kwa jina la Koku, alinifurahisha sana na yeye, yaani aliweza kuchanganua sana vitu ambavyo walimu walikuwa wamefundisha. Kwa hiyo it was very successful, I can say that. Asante, nirudishe nafasi kwako mentor wetu. Asante.
Asante sana Gaudensia. Ya Veronica alifanya vizuri sana pamoja na kuwa yeye ndo first time, lakini kweli hata mimi alinisurprise. Kwa hiyo tumpe makofi yake.
Kwa kweli.
Nashukuru sana jamani, nashukuru.
She was very good kwa kweli.
Okay, naomba sana, naomba nimkaribishe Ezra. Ezra, hatujasikia sauti yako muda mrefu. Karibu sana Ezra, then Jeremiah atakuja.
Asante. Kwanza habari za jioni, na imani sote tuko salama. Kwa jina naitwa Ezra Ngajilo, ni mwanzilishi wa kampuni ya Efox Industries. Sisi tunahusika na kusaidia jamii kumiliki uchumi imara kupitia kumiliki viwanda, kwa maana kumiliki uchumi kupitia sekta ya viwanda. Tunaunda mashine, tunafanya maintenance na marekebisho kadha wa kadha. Tunagusa sekta za chakula, mashine za kuchakata na kusindika vyakula, lakini pia na mashine za kilimo na nyinginezo. Japokuwa nimechelewa, lakini kwa hiki nilichokiona mwenzangu ambaye ametangulia hapa Gaudensia kuzungumzia, na mimi nipata kidogo kitu cha kuweza kusema kwamba nijue ninazungumza kitu gani. Kwanza nikianza na feedback ya project. Mwaka huu nilichagua project za YouTube na social programs, na YouTube channel tayari ipo. Social program nilishaifanya moja, lakini nipo kwenye maandalizi mengine ya kukamilisha at least, I mean at most mwezi wa sita unapokuwa umeishaisha niweze kuifanya nyingine. Kwa hiyo nipo kwenye hatua nzuri kwa sababu kwenye social program niko natarajia mwaka huu kuweza hii kuweza kufanyia either Dar es Salaam au mikoa inayoizunguka jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya ukaribu. Kwa hiyo hadi sasa niko naendelea kukusanya niko hatua za mwishoni kwa maana ya kukusanya mahitaji halisi ambayo, I mean wahitaji halisi ambapo nataka nifanyie location yangu iweze kuwa. Kwenye YouTube channel huku nilisema mwanzo, nakumbuka nitoa feedback, nilisema niko ninajifunza kidogo, nataka niwe natumia AI ili niweze walau niwe nina uwezo wa kwenda kule kwa urahisi zaidi kulingana na aina ya majukumu yangu na timu nilionayo. Nikisema nitumie muda mrefu sana kule au muda mrefu sana kuandaa vitu, naona kuna upande mmoja ninaweza nikaboronga zaidi. Kwa hiyo nikaona nijifunze zaidi AI kwa undani zaidi. Kwa hiyo nipo ninakula shule za online, lakini pia za baadhi ya watu ili niweze kuongeza nini, kuweza kuongeza ujuzi zaidi ili kule isiniletee shida sana. Hapo ni katika swala la project, maendeleo ya project. Lakini masterclass ya jana sikufanikiwa kufika. Kidogo nilipata na ugeni mmoja ambao nilipata taarifa usiku sana jana, kwa hiyo nikashindwa, I mean ile juzi nikashindwa jana kuweza kufika, lakini nashukuru Mungu wageni niliokuwa nimewaalika wote nilipata feedback zao kwamba walifika. Hilo nalishukuru. Kwa hiyo sijajua vitu vingine kama ilikuwa nzuri sana au la, lakini nilisikia kwamba ilikuwa ni nzuri. Kwa hicho ndicho ambacho nachokifahamu. Nadhani kwa ufupi ni hayo.
Asante sana Ezra, shukran sana. Endelea kula shule, endelea kujinoa kwenye upande wa AI, ni muhimu sana. Jeremiah, karibu.
Hello, habari za saizi?
Salama.
Naamini mko vizuri. Binafsi niko na project nne. Kwanza vitabu, ya pili na vitabu viwili na kimoja kinahitaji investment kidogo ya research, lakini kingine ni muda wangu binafsi. Project ya pili ni kusajili kampuni, niko kwenye hatua za awali za kukamilisha kusajili, lakini Ya tatu ni YouTube channel yenyewe nisha create tayari, lakini bado kuanza kuupload content. So I hope kuanzia wiki hii inayoanza kesho, I hope. Lakini kuhusiana na masterclass ya jana ilikuwa amazing. Watu washatoa shuhuda za kutosha kuhusiana na masterclass kwa ujumla, lakini binafsi mimi niliona ilikuwa nzuri sana. Watu waliweza kupata vitu mpaka Sarudi, nishamaliza, karibu tuendelee.
Ah, ulikuwa unapotea potea,
Sijui yuko wapi huyu.
Network yake ilikuwa inakatakata.
Nakwambia.
Alright, basi masterclass ilikuwa nzuri. Maandalizi kama nilivyotuma kwenye group, tuongeze kwenye upande wa maandalizi, na nimeshatoa ratiba ya mwezi wa 6 na tayari Dr. Scholastica yeye ameshapanga trip ya Arusha, kwa hiyo nitakuwa naye Arusha. Kwa wengine ambao wameangalia hiyo ratiba, unaweza ukachagua aidha kwenye ratiba ya tarehe 18 na ratiba nyingine ambazo nimezitaja. Ile inasaidia wewe uone practically namna ambavyo unaweza ukazungumza mbele za watu, lakini pia inasaidia kwenye networking na hata kujifunza kutokana na masomo mengine ambayo yatakuwa yanafundishwa siku hiyo. Bado tuko kwenye kanuni yetu ile ya financial education, na jana, hata jana kwenye masterclass niligusia hii. Last week tulikuwa kwenye kipengele cha spending na tuligusia pia swala la madeni, how we spend our money, lakini the week before tuligusia kipengele cha investment. The week before that tuligusia kipengele cha savings, and the week before that tuligusia kipengele cha earning income. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamekosa online sessions 4 zilizopita, hivyo ndio vitu ambavyo tumevipitia kwa ukubwa zaidi. And sisi kama PMPs, moja na eneo ambalo natamani tulizingatie ni kwamba when you become better, everything you do becomes better. When you become better at finances, kama umechagua social project, that means you'll be able to support the social project. When you become better kwenye finance, projects zako nyingine, the YouTube, kitabu na vingine vitaenda vizuri. And that's why kwenye mentorship pia kuna hili somo la financial education. Sasa hili ni eneo la Gaudensia. Sasa tukitaka kudig deep into financial education, mtafute Gaudensia, mtafute Kombo ambao sasa yeye ni CFE, Gaudensia ni CPA, muwatafute hao ili muingie sasa deep. Na leo tunazungumzia kipengele cha protecting income. Pesa zote ambazo tumezitafuta, nyingine tumeinvest na tumewekeza, lakini if we don't put a wall or if we don't protect that money, inaweza ikapotea na tukaona kama vile hatujafanya kitu chochote. And when we talk about protecting our money, it's simply tunazungumzia insurance. That's the only thing ambacho tunazungumzia, kuanzia kwenye life insurance, health insurance, disability, sijui auto insurance, home appliances, una vitu vya bei. Actually jana juzi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Alphonse alikuja kunitembelea hapa ofisini, Na nikawa namueleza kwamba AC wameiba AC yetu, ile unit ya nje, na ilikuwa bado ni mpya, nilipewa na Duka Huru kama zawadi, lakini wameiba. Akaniambia ungekuwa umefanya insurance ya vitu vyako ambao vipo ofisini, kwa hiyo sasa hivi ningekuwa na reclaim, naweka claim na insurance company inanilipa au inarejesha hiyo AC, lakini itabidi niingie gharama nyingine kwa sababu I did not protect that property. Kwa hiyo masuala ya insurance tunaweza tukayaona kama vile hayo ni ya watu matajiri, watu ambao wana vitu vingi sana. Jamaa akaniambia kumbe even hata TV, hata laptop you can insure all those things. Sasa tukiachana na hayo magari na mengine, tuanze na kitu kidogo cha kwanza which is health insurance. Sasa tukizungumzia bima ya afya, mtu mwingine anasema mimi siumwiumwi, nimekaa miaka 10 sijawahi kuumwa, nimekaa miaka kadhaa, mimi afya yangu iko vizuri. Lakini it's one of the areas ambayo inaweza ikatusaidia kuprotect hela zetu. Ukiumwa leo na hauna bima ya afya, unaweza ukajikuta umespend 100,000, 200,000 na hata milioni in just one day. Lakini ukiwa na insurance maybe inaweza ikacover maybe half of it or all of it. Maana yake hela yako ya savings au hela ambayo ipo kwenye mzunguko isiweze kuguswa. Kwa hiyo na upande wa property insurance hivyo hivyo kwamba AC imeibiwa, so I have to look for another 500,000 ambayo ingefanya kitu kingine ili iweze kununua AC. La sivyo tutakaa hapa kwenye joto na itakuwa ni comfort, it will even affect the health na vitu kama hivyo. So I think swala la insurance tunatakiwa tulichukulie serious. Ndo maana sasa nataka niulize swali hapa, tuwe wa kweli mmoja mmoja. Naomba nione kwenye comment section hapo kwenye hizi insurance ambazo ziko hapa. Hapa kuna life insurance, kuna health insurance, kuna disability insurance, kuna auto insurance, home insurance ambayo unaweza uka insure vifaa ambavyo viko nyumbani, alafu travel insurance definitely hiyo tunaitumia wakati tunasafiri. Naomba kwenye comment sections hapa, be honest, kati ya hizi 1, 2, 3, 4, 5, au achana na travel insurance, hizi tano, kati ya hizi tano ngapi ambazo wewe umezizingatia na umeshachukua cover, yani you've already secured a cover kwenye hiyo insurance. Naomba nione hizo comments kabla sijaendelea. Naomba nione hizo comments kwenye message section hapo. Naomba nione hizo comments. Nasubiria hizo comments. Kati ya hizi types of insurance hizi tano, achana na travel insurance, tuzungumzie life insurance, health, disability, auto insurance, ambayo automobiles, magari, pikipiki na vitu kama hivyo, kama una chombo cha nani, and then home insurance. Okay, Jeremiah amejibu, mimi sina hata moja. Sawa. Ezra amesema sina insurance yoyote ile katika hizo hapo, yani hata bima saizi sina, japo zamani nilikuwa natumia. Okay. Gaudensia amesema mimi na insurance ya afya tu. Madam Ayman, niko na health insurance. Caroline na health and auto insurance. Veronica health insurance na auto insurance. Dr. Scholastica health insurance. So yes, Swaibu na yeye amesema ana health insurance. So I think this is a wake up call.
This is a wake up call kwa sisi wote, kwa especially wale ambao, yani the most important I think is health insurance. I remember, I think it was last, no, the beginning of this year, bima ya afya ya watoto wangu ilikuwa imeisha na nikafanya kosa dogo la kuchelewa kurenew ile bima. Na unajua ukichelewa kurenew ile bima, ukija kukata tena unatakiwa ichukue siku 30 kabla haijawa active. So ndani ya zile siku 30 za kusubiri iwe active ambayo nimeshakata ya mwaka huu, mtoto akaumwa. So I had to spend zaidi ya shilingi 600,000 in one day kwa sababu tu ya kosa dogo ambayo nilifanya la kuchelewa kurenew ile insurance. So kwa PMPs wote natamani cha kwanza kabisa to deal na health insurance, kwa sababu our health is the most important asset tulionayo kuliko kitu chochote. Then itakuja sasa magari, itakuja kwa sababu disability inakuja kwenye health pia. Unaweza ukafanya insurance ambayo ina cover kwenye life insurance na masuala hayo ya disability, especially wale ambao wanafanya kwenye mazingira hatarishi. Lakini sasa hivi kuna insurance tofauti tofauti ambazo zinatolewa na mabenki. Unaweza ukakata cover, you can insure yourself na ukaweza kuepukana na gharama kama hizo. Naomba kwenye upande wa health insurance, kabla hatujaenda kwenye auto insurance na home insurance, kwa wale ambao wana health insurance, nimeona Swaibu, Dr. Scholastica. Tena kwa upande wa Dr. Scholastica nitakuomba in maybe 5 minutes to 10 minutes utuelezee how health insurance works, kwa sababu people come to Nyota Njema Dispensary wakawa wanatumia health insurance. Kwa hiyo these different insurance covers unaweza ukatusaidia kidogo tu. Kwa hiyo jiandae baada ya kila mmoja kusema ile ambayo anaitumia, the advantages ambayo ameziona, na je, hiyo cover uliochukua unajua ina cover nini, ina cover services zipi, outpatient pamoja na inpatient. Unaona? Labda nianze na Swaibu. Yani hiyo insurance uliochukua unajua out ina cover nini? Ina cover dental, ina cover nini? Do you know that? Au wewe ulikata tu? Karibu Swaibu.
Thank you, sir. Yeah, about that, I have not yet find out the details about what it covers, because most of the time it has been assisting on the side of the children. But what I noticed is some services cannot be covered. There are some big services that you need to incur some costs. So it has a limit. The one I have has got some limits. It does not cover all the services. Maybe I have to find out the types and the type of services that can be offered so that I ensure I have the better one in case of anything happens. Thank you.
Thank you so much. Basi naomba nimkaribishe Dr. Scholastica atupe overview how health insurance works, na maybe anaweza akatupa pia na recommendation na suggestions katika kutumia health insurance. Karibu sana Doctor.
Asante, habari za jioni.
Salama.
Hello.
Salama, karibu. Yeah.
Sawa, asante. Nipo sehemu ambayo haijatulia sana, nadhani mnasikia magari, lakini naamini na sauti yangu pia inasikika vizuri.
Yes. Yes, inasikika.
So, okay. So kuna insurance aina nyingi kwa upande wa afya.
Commonly known ni NHIF kwa sababu ni ya serikali, kwa hiyo ina cover ofisi nyingi sana. Kwa hiyo kuna hii nitaiongelea ya mwisho, lakini kuna bima nyingine kama Strategies ambazo kuna baadhi ya ofisi wafanyakazi wao wanakuwa enrolled automatically kwenye Strategies. Lakini bima nyingine ambayo ipo ni ya Jubilee ambayo pia baadhi ya ofisi wafanyakazi wanakuwa enrolled kwenye Jubilee. Nyingine ni Assemble. Hizo ni common kwa Tanzania, ila pia kuna Mo Insurance, Mo pia na bima yake. Kwa hiyo kwenye hizi kuna sehemu mbili naweza kusema. Kuna pale ambapo ofisi inaweza ikawa imeenroll staff wake wote kwenye bima fulani. Kwa hiyo inamaanisha zile huduma ambazo unaweza ukazipata zitategemea ile ofisi imetoa kiasi gani. Kwa hiyo coverage ni ile ambayo kama staff mfano unalipiwa, unaweza ukaenda kwenye mfuko specific wa bima kuuliza kwamba ni huduma gani unaweza kupata. Otherwise bima hizi hizi mtu binafsi anaweza kulipia. Hiyo ina include pia NHIF. Mtu binafsi anaweza akalipia. So mtu binafsi anapokuwa analipia inamaanisha zile huduma unaweza ukazipata kulingana na kifurushi. The minimum most huwa ina cover outpatient services. Lakini kama ikiwa inaenda inpatient, inaenda labda kuhusisha mama kujifungua na kadhalika, inamaanisha kuna kiwango inabidi kizidi mara nyingi zaidi. Kwa NHIF, kwa serikali, kwa bima ya serikali sasa hivi ipo NHIF, na NHIF ambayo ina cover sehemu kubwa sana ni NHIF ambayo inalipiwa na ofisi, kwa sababu inakuwa ni bima ya serikali, huduma zinapatikana ni nyingi sana, ikiwepo outpatient services, inpatient services, baadhi ya operation na kadhalika. Ingawa kwa guidelines zimekuwa zinapungua sana. Mwaka jana ulikuwa ni mgumu sana kwa bima ya NHIF kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo walivitoa, lakini chama cha wamiliki wa hospitali binafsi walipambana na huduma nyingi ziliweza kurudi. Kwa hiyo kwa NHIF ambacho zaidi nilipenda kuongelea ni kwamba hii ndio bima ambayo ina cover huduma nyingi zaidi endapo kama inatolewa na ofisi ambapo mtu anafanya. Lakini NHIF pia ina za kulipia binafsi na kifurushi cha watoto siku hizi kimekuwa ni mama na mtoto, lakini kuna baba mama na mtoto. Lakini kuna kifurushi cha wazee pia na zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo pale ambapo una enroll NHIF huwa wanatoa brochures ambazo zinaeleza huduma zote ambazo zinaweza kupatikana, ila mfano kwenye bima ya NHIF, hata hizi bima nyingine, kuna zile services ambazo unakuta hazitolewi, lakini zinaweza zikatolewa kwa kibali maalum. Kwa mfano huduma kama CT scan au MRI, unaweza ukaomba kibali ghafla NHIF haikuwa na uwezo wa kutoa hiyo huduma, unaweza ukawasiliana na NHIF moja kwa moja wakakupa kibali. Inamaanisha wao watachangia kiasi cha fedha na wewe pia itabidi kutoka. Ila kuna bima nyingine mfano Cigna ni bima ambayo ni international ipo, unaweza ukawa ni Mtanzania lakini na bima ambayo ni international. Kwa mfano Cigna ina cover pia vitu vingi zaidi kulingana na level ambayo labda mwajiri anakuwa anachangia. But currently kuna sera hii ya huduma ya afya kwa wote. Kuna bima mpya ambayo itakuja inaitwa CHF, Community Health Fund, ambayo kila mmoja atatakiwa kuwa na bima, yani kila hospitali itatakiwa kutoa huduma ya bima. Kuna baadhi ya vituo vya afya vina huduma ya bima, lakini ikifika kwamba hii sera ikapitishwa, inamaanisha kila mmoja atatakiwa kuwa nayo. Kwa ni vizuri sana kujienroll kwenye bima kwa sababu hatujui ni muda gani tutaumwa sisi wenyewe au watu ambao wako kwenye familia yetu, hasa watoto. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimependa kuchangia kwa siku ya leo, endapo kama kutakuwa na maswali zaidi nitaweza kuyajibu. Asante.
Thank you so much Doctor kwa hiyo overview. Kwa hiyo jamani, tunaweza tukaona sasa hapo kwamba kila mmoja ana protect vipi hela ambazo we wake up on every day, tunaenda tunatafuta na lakini when something happens, mtu akiumwa, unaweza ukatumia hela nyingi nyingi sana. Karibu sana Gaudensia.
Bahati mbaya tu Naona sijanyosha kwa kukusudia.
Ah, okay. So tunaweza tukaona kwamba unaweza ukajilinda kiafya. Jana tumejifunza kwa Mwalimu Angelo vitu vinne ambavyo unaweza ukavifanya vikakusaidia kuboresha afya yako. Akasisitiza kwenye eneo la kulala usingizi, lakini pia kwenye eneo la kunywa maji, eneo la kupata vitamin D, lile jua la asubuhi, lakini pia na eneo la chakula. Kwa hiyo tusisahau hayo maeneo, especially pia na mazoezi. Sasa hayo yanaweza yakatusaidia ili hata ukiumwa usiumwe sana, kwa sababu the body tayari imeshajijenga sana, na magonjwa yakija, the body can fight those diseases. So kama utazidiwa, then the health insurance comes in and inakusaidia. Swali ambalo nataka pia tulizungumzie hapa kwenye upande wa life insurance. How does life insurance work? Kama kuna mtu ambaye ana uzoefu hapa kwenye life insurance. Life insurance, is it ile ambayo ina deal na funeral cover kwamba one of the members akifariki then insurance company inatoa rambirambi kiasi fulani, or is it that ukishafanya life insurance baada ya muda it's like an investment, baada ya miaka kadhaa kuna kiwango wanakurudishia, wanazidisha asilimia kadhaa and then they give you a lump sum of the amount ambayo uliinvest kama life insurance. Naomba nione mikono kama kuna mtu ambaye ana insights kuhusu life insurance. Doctor, Madam Ayman, Caro, mwanasheria kuhusu life insurance. Okay, Doctor amesema hana insight. Madam Ayman?
Mimi nina health insurance, sina life insurance.
Okay, kwa hiyo hiyo itabidi tupate maarifa kuhusu life insurance. Mwanasheria Caroline? Yes, Veronica, karibu.
Asante mwalimu. Mimi niliwahi kukata life insurance ya Sanlam, lakini unfortunately nilitoka kwa sababu tuseme in those days nia yangu jinsi walivyokuwa wameielezea ni kama vile it was an investment, lakini when I started nikagundua kwamba kinachokuwa kinahusika zaidi sio investment, yani ile kwa wao sasa ukikatia life insurance wana vitu vingine vingine kwenye package yao, lakini ukiwa unalipia hiyo life insurance wana cover, yani wewe ukiondoka, yani kwa mfano ikitokea umepata majanga ile ulemavu permanent ama umepata msiba, ndo watakuchangia a certain amount of money, au ukiondoka sasa, yani ukifariki, wale wanaobaki ndo they will facilitate hizo activities na wale wanaobaki wanakuwa wana benefit. Kwa hiyo kwa kwangu nilitoka kwa sababu haikuwa nia
Wanisumbua.
hasa ya kile ambacho nilikuwa nakifikiria, yani anapoongelea life insurance. Kwa hiyo that was a package and then I was out. Kwa hiyo ilikuwa upande wa majanga zaidi, haikuwa kwenye investment. So wana vifurushi vyao vingine vya investment kama elimu and so on. And then they have something that they don't tell you when you get in kwenye hiyo life insurance. Sasa wana asilimia ambayo wanaikata, yani wanakata a certain percent Ambayo maelezo yake sikuwa nimeridhika nayo, yaani inakuwa tu ya kwao wanaikata automatically. Kwa hiyo hata ukitoka ukiwa unachukua ile hela yako, wanakata almost 40% ya ile hela yako. Kwa hiyo mimi kwangu sikuona kama ilikuwa na benefit for that time, labda nikipata elimu sasa hivi kwa namna nyingine naweza nikashawishika kuikata hiyo life insurance. Asante, mentor.
Asante sana Veronica. Basi mimi nitatafuta mtaalam. Kuna rafiki yangu mmoja amefanya kazi kwenye insurance companies zaidi ya tano, I think. He's very experienced. Nitajaribu kupata muda naye kama anaweza akaja hata on one of our sessions or even kwenye masterclass, atakuwa ametusaidia sana. Lakini mimi nataka tuelewe ile dhana kubwa ya insurance kwamba it helps us to protect the money that we've really worked hard for. Unatafuta hela then unaipata, una invest and then inaweza ikapeperuka in just a second, in just a second. Last week tulipata msiba in the speaking industry. Kuna one of our speakers anaitwa John Lyadunda, kwa wengi walikuwa wanamjua kama Dr. Chachu. So na ni kijana tu, is in his early 40s, I think he was 41 or 42, lakini last year alipata pressure ikampiga sana, ikasababisha kufeli kwa figo, akapata failure ya figo and then akaanza kufanya dialysis. Na alipoanza kufanya dialysis pale ndo tulianza yani sisi watu wa karibu ndo tulianza kuona kwamba kuna vitu vingine au kuna magonjwa mengine if they come into your home, yani it's like yamekuja kuchukua everything you have. And he died last week. Lakini dialysis alikuwa anakuambia ana spend almost shilingi 900,000 per week, 900,000 every week kwenda kufanya dialysis, na hiyo ni ya dialysis peke yake, bado hujajumlisha vyakula ambavyo wamemwambia atumie, mazingira yake, hawezi kukaa kwenye mazingira fulani. So you can see all that. Kwa kweli we need to take care of our health. We need to take care of our health. Pamoja na kufanya hizi projects na nini, lakini we need to take care of our health. Alright, so as we conclude, naomba nimkabidhi nani ambaye hajawahi kufanya closing session. Doctor, umewahi kufanya closing session?
Hapana.
Opening, introduction?
Yes, nimewahi kufanya.
Okay. Swaibu?
Last meeting nilifanya introduction.
Last week, eh?
Yes.
Okay. Swaibu?
Yeah, I have ever done introductory.
Introductory.
Yes.
Okay. Gaudensia?
I have done the opening.
Opening. Basi leo naomba ufanye closing. Closing basically unakaribisha mtu mmoja mmoja, anatoa maoni yake especially kwenye hiki ambacho tumekiongea, lakini hakikisha kwamba anatupa reality yake, connect na reality ili tuweze kujifunza kitu ambacho ni practical, and then tutafunga in just 5 minutes.
Ndiyo. Just 5 minutes. Okay.
Yes.
Asante Menta kwa kunipa hiyo nafasi. Moja kwa moja ninaomba nimkaribishe dada yangu mkubwa kabisa na kipenzi, dada Imani, atupe reality ambayo ina connect na somo la leo. Karibu dada.
Asante Gaudensia, asante coach na members wote wa PMP. Kwa ufupi mimi naweza kusema kwamba Tunahitajika kuweza kupata maarifa ya mambo mbalimbali, hasa mambo muhimu kuhusiana na maisha yetu. Swala la insurance tunakuwa tunaona kama halituhusu, lakini uhamasishaji mkubwa sana ulitolewa na naona zaidi kutokana na ile bima ya taifa, na ndio maana unakuta watu wengi wameweza kuwa na hiyo bima ya afya, na yote ni kwa sababu pia watu wa kwenye taasisi za serikali wengi wamehamasishwa, na wengine unakuta waajiri wanakata moja kwa moja kwenye mshahara wa mfanyakazi, na ndio maana unakuta watu wengi wanayo bima hiyo. Lakini kuna vitu ni muhimu sana, na ukitaka kuishi maisha ambayo yana mafanikio na kupunguza kidogo changamoto, kwa hiyo ni vyema kuwa na maarifa hasa kwenye masuala ya budget, masuala ya fedha na pamoja na masuala hayo ya bima.
Ndio.
Inakuja inakusaidia na inakuwa mwenyewe katika maisha na mambo mbalimbali. Naona ni hayo, na kwa hiyo tunatakiwa tuwe na huo ujuzi, maarifa hayo, lakini pia tufanyie kazi kwa manufaa yetu na familia zetu. Asante.
Asante sana Madam Imane, it's a waking call. It is a wake up call kwa kweli. Nimkaribishe na kaka Swaibu, tafadhali karibu.
Asante. Ya, mi nachotaka nisisitize ni kwamba pamoja na kufanya juhudi za kutafuta health assurance kama tulivyoshauriwa, inasemekana kwamba prevention is better than cure.
Ndio.
Ina maana insurance ni kwa ajili ya tukiugua tunafanya vipi, ila mimi wito wangu ni kwamba tujitahidi tutumie vyakula kama sehemu ya matibabu, yaani tutumie vyakula kama dawa.
Yes.
Tusipofanya hivyo, tutajikuta tunafika hatua tunatumia dawa kama vyakula. Nikichukulia mfano mimi binafsi, pamoja na kwamba na bima, lakini mimi binafsi Mungu alinisaidia natumia vyakula. Kwa hiyo unaweza ukajikuta naweza nikakaa hata miaka 10, miaka 5 bila kuugua. Ugonjwa wangu ni mafua, kichwa, kwa sababu nazingatia sana jambo la diet. Kwa hiyo unapo prevent unaweza ukaepusha mambo makubwa ambayo baadaye yanaweza yakakuokoa kwa vitu vingine. Asanteni sana.
Asante sana kaka Swaibu, nimefurahi kusikia mambo yako ya diet, ingawaje kumbe mimi nilikuwa ninadhani nikiona mtu mnene nadhani hafanyi diet yoyote. Haya jamani, nakukaribisha, naomba Dr.
Diet diet sio kukonda dada, ni genetics.
Skola utuendelee. Kwa kweli nimejifunza. Karibu Dr. Skola.
Asante. Kuhusu topic ya leo nimefurahia sana na hasa suggestion ya mentor ya kwamba kualika mtu ambaye atatueleza zaidi especially kuhusu hii life insurance, kwa sababu mara nyingi sana unakuta tunapoteza vitu, vitu vinaibiwa, lakini tunashindwa kupata namna ya kuvirecover kwa sababu ya kukosa elimu hii ya msingi kuhusu aina mbalimbali za insurances. So that is very good. Lakini kwangu mimi mara zote nimekuwa na, especially kwa watoto, nimekuwa na bima zaidi ya moja, yaani sitegemei bima moja. Ninayo bima inaitwa Cigna, lakini always ninajitahidi kuwa na NHIF pia kwa sababu it is the most available one. So kwa wale wenye watoto, hata kama tuna bima nyingine, Strategis, Jubilee, Assemble, let us make sure at least NHIF inakuwepo kwa sababu it is the most available. Hospitali nyingi unakuta inakuwepo kwa sababu huwezi kujua utaumwa wapi, lini, saa ngapi, ili kupata hizo huduma.
Sawa.
Asante.
Asante. Ni kweli NHIF inapatikana mpaka huko interior kabisa vijijini. Okay, ninamkukaribisha dada Caroline. Dada Caroline bado yupo? Oh, dada Caro kama ni kimya, karibu kaka Ezra. Karibu kaka Ezra.
Okay, asante.
Okay.
Kwa mimi binafsi nashukuru kwanza kwa hili somo, naweza nikasema ni kwamba sasa limeniamsha na kunikumbusha kesi moja tulipata almost kama wiki 3 zilizopita. Tuliondoka, classmate wetu mmojawapo aliweza kuondoka kwa sababu ya kuchelewa matibabu, na yote hii ilitokana na kwamba mazingira yake ya nyumbani hayakuwa mazuri sana.
Lakini pia tukajikuta as a classmates tunaanza kuhangaika kuchanga tupeleke mpaka aje fanyiwe operation na nini mpaka tuje kufanikisha, tukajikuta tumechelewa. Lakini light kama angeweza kuwa alikuwa na bima mapema, huenda ile huduma angeweza kuipata mapema na mpaka sasa hivi angeweza kuwa hai. So binafsi na mimi hii ni right call, kwa maana kwamba nifanye utaratibu wa hali na mali sasa nirudi kuendelea kutumia hizi health insurance kama ambavyo awali nilikuwa ninatumia. Kwa hiyo kwa ufupi mimi naweza kusema asante kwa hili somo kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni kweli somo la leo naona kweli ilikuwa ni kengele inayotuamsha. Nikukaribishe Mr. Jeremiah. Upo? Hayupo. Haya, dada Veronica, karibu dada Veronica.
Asante dada Gaudensia. Mimi na pia nashukuru kwa ajili ya somo hili. Kwa kweli insurance ukiangalia haraka haraka unaweza kuona kama ufaidiki, yaani unaona kama unapoteza, especially ukiwa kwa wakati huo akija kukuta kitu, yaani kama hata gari wakati mwingine unaona kama unatoa tu hela and then unapata maybe small small stuff ambazo you sort them out yourself.
Kabisa.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza usione umuhimu au hiyo ya afya, wakati mwingine ndo kama hivyo, kama alivyosema kaka yangu Swaibu hapo, anaweza akakaa miaka hata 10 hajaumwa. Kwa wakati mwingine ukiwa na bima tena ndo unaweza usiumwe kabisa, ukiwa huna ndo unaona kama lakini you never know, kwa sababu haya matatizo yakija bwana hayapigagi hodi. Kwa hiyo ni muhimu, ni kwa maana kwamba ni kujiandaa all the time kuwa tayari. Lakini mimi kwa upande wangu ninatamani mentor atakapoleta yule mtu ambaye atakuja kutusaidia, mi natamani sana kujua kuhusu insurance gani ambayo ina cover investment.
Ndiyo.
Yani that one I really need to know kwamba tunawekeza sawa, lakini what kind of investment of insurance ambayo tunaweza tukakata ambayo itakuwa ina cover hizo investment zetu. Kwa kusema hayo, napenda kushukuru sana. Nirudishe kijiti kwako dada Gaudensia.
Asante sana.